Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwekea hapa. Waziri Mkuu wa Georgia Irakli Kobakhidze amedai kuwa kamishna mmoja wa Umoja wa Ulaya alimwambia kwamba anaweza kuishia kukumbwa na hatima sawa na ile iliyompata Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico ambaye alinusurika kifo katika jaribio la mauaji wiki iliyopita. Katika chapisho lake katika ukurasa wa Facebook siku ya Alhamisi, waziri mkuu huyo wa Georgia alisema kuwa kamishna huyo ambaye hakumtaja jina alimtahadharisha kwenye mazungumzo yake kwa njia ya simu kwamba nchi za Magharibi zitachukua hatua kadhaa dhidi yake ikiwa serikali yake itaendelea na sheria inayohitaji NGOs za kigeni nchini Georgia kufichua ufadhili wao. Wakati akiorodhesha hatua hizi aliniambia, unaona kilichomtokea Fico, basi unapaswa kuwa mwangalifu sana, waziri mkuu huyo wa Georgia aliandika. Fico alipigwa risasi kadhaa katika mji wa Handlova hiyo Mei 15 na mtu ambaye hakubaliani na hatua yake ya kusimamisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Wiki iliyopita bunge la Georgia lilipitisha sheria ya uwazi kwa misaada ya kigeni inayoingia nchini humo. Sheria hiyo inazitaka NGOs, vyombo vya habari na watu binafsi wanaopokea zaidi ya asilimia 20 ufadhili wao kutoka nje kusajiliwa kama vyombo vya kukuza maslahi ya mataifa ya kigeni na kufichua wafadhili wao. Wakati kitendo hicho kimepingwa na rais wa Georgia ambaye anaunga mkono Magharibi, Salome Zourabichvili, bunge linatarajiwa kubatilisha kura hiyo ya turufu. Licha ya sheria zinazofanana na kauli zaidi za ushawishi wa kigeni zilizopo Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya Magharibi, sheria ya kudhibiti wakala wa kigeni nchini Georgia imelaaniwa vikali na maafisa wa Marekani na wale Umoja wa Ulaya. Tumezoea kwa muda mrefu aina hii ya matusi, waziri mkuu wa Georgia aliandika na kuongeza kuwa sambamba na jaribio la mauaji ya Bwana Fico hutukumbusha kwamba katika mfumo wa vita vya ulimwengu tunakabiliana na jeshi hatari sana ambalo litafanya chochote kuleta machafuko nchini Georgia. Katika mahojiano na Channel 1 ya Georgia siku ya Jumatano, waziri mkuu huyo wa Georgia alisema kuwa bila sheria uwazi, mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofadhiliwa na wageni yanaweza kuchochea mapinduzi kwa urahisi kama ilivyofanyika katika mapinduzi ya Maidan yaliyoungwa mkono na Marekani nchini Ukraine mwaka 2014. Tunataka uwazi, hatutaki kuacha maji ya matope katika nchi yetu, kwa sababu Maidan ya Kigeorgia inaweza kusababishwa kwa matokeo ya taasisi hizi ambazo zinapokea msaada wa kigeni. Hatuwezi kukubaliana na hili, waziri mkuu huyo aliandika. Wakati hayo akijiri, rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili Belarus kwa ziara ya kikazi ya siku mbili ambayo itajumuisha mazungumzo juu ya ushiriki wa jamhuri hiyo ya zamani ya Kisovieti katika mazoezi ya silaha za nyuklia. Tutazungumza kuhusu awamu ya pili ya mazoezi, Putin alisema baada ya kulakiwa na rais wa Belarus Alexander Lukashenko siku Alhamisi katika uwanja wa kitaifa wa Minski. Hii inahusiana na ushirika wa moja kwa moja wa marafiki zetu wa Belarus na wenzetu katika hafla hizi. Wanajeshi wa Urusi walianza awamu ya kwanza ya mazoezi ya kimbinu ya nyuklia hiyo Jumanne katika wilaya ya kijeshi ya kusini ambayo inajumuisha Crimea na maeneo manne ya Ukraine katika eneo la Donbas. Moscow ilisema mazoezi hayo yanalenga kuonyesha uwezo wake wa kujibu vitisho vya nje na hivyo kuzuia kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Urusi na Ukraine na wafuasi wake wa Magharibi. Zoezi hilo linahusisha uwasilishwaji wa silaha za nyuklia kwa askari kutoka maeneo ya kuzihifadhi, uwekaji wa makombora yenye vichwa vya kivita katika makombora ya nyuklia na uwekaji wa silaha hizo katika maeneo salama. Baada ya ikulu ya Kremlin kutangaza mazoezi hayo mapema mwezi huu, huku ikitoa mfano wa kuongezeka kwa mvutano kati ya Marekani na washirika wake kuhusu Ukraine, mara moja rais wa Belarus Alexander Lukashenko aliamuru mazoezi kama hayo ya kuweka tayari mifumo wa silaha za nyuklia za Belarus, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora ya Iskander. Mwaka jana Rais Vladimir Putin alikubali kupeleka idadi ya silaha za nyuklia nchini Belarus baada ya Alexander Lukashenko kutoa ombi hilo. Wakati huo Lukashenko pia alisema kwamba hata sita kuzitumia ikiwa nchi yake itashambuliwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na viongozi wengine wa nchi za Magharibi hivi karibuni wametaka kutumwa kwa vikosi vya NATO nchini Ukraine na matumizi ya silaha zao pamoja na wanajeshi wa Ukraine kushambulia maeneo ya ndani ya ardhi ya Urusi. Putin alisema katika ziara yake nchini Belarus kuwa kujadili masuala ya ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na wajumbe wa baraza la mawaziri la Urusi itakuwa salama kwa usalama wa taifa hilo, nishati pamoja na mambo ya kilimo. Baadhi ya viongozi wengine wa Urusi wamepangwa kuwasili leo mjini Minski ili kushiriki katika mazungumzo hayo. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa Moscow inatambua taifa la Palestina kama ambavyo ilifanya Umoja wa Kisovieti. Peskov ametoa maoni hayo baada ya Ireland, Norway pamoja na Hispania kutambua rasmi taifa la Palestina. Nchi hizo tatu zilitangaza hatua hiyo siku ya Jumatano kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa matumaini ya kuleta amani katika eneo la Mashariki ya Kati.
Kati, huku kukiwa na mzozo kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Umoja wa Kisovieti ulitambua taifa la Palestina, Peskov aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza, hii inaendana kabisa na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na mbinu ufumbuzi wa mzozo wa Palestina ni kuwa na serikali mbili, alisema na kuongeza, sisi ni warithi Umoja wa Kisovieti na tunaendelea na msimamo wetu thabiti na wa uwazi juu ya kutambua taifa la Palestina. Mamlaka ya kitaifa ya Palestina inayojulikana kwa jina lingine kama taifa la Palestina ilitambuliwa rasmi na Umoja wa Kisovieti mwaka 1988. Kimataifa inatambuliwa kama nchi huru na wanachama 143 wa Umoja wa Mataifa na nusu ya kundi la G20 ikiwa ni pamoja na China, India, Indonesia, Mexico, Brazil, Afrika Kusini na Uturuki. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa wito wa suluhu ya mataifa mawili na uwezekano wa kuundwa kwa taifa la Palestina katika maeneo yanayokaliwa na Israel tangu mwaka 1967. Na kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin na mfalme wa Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa wamekubaliana kuongeza uhusiano wao wa kibiashara na kufanya kazi pamoja kutatua migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati. Mfalme Hamad aliwasili Moscow hiyo Alhamisi kwa ziara ya kikazi ya siku mbili katika mji mkuu wa Urusi, Moscow. Baada ya mazungumzo ya saa mbili, Putin na mfalme huyo walitia saini hati kadhaa kuhusu ushirikiano katika sekta ya dawa na matibabu, usafiri pamoja na kubadilishana utamaduni na memorandum za mazingira, kulingana na taarifa iliyotolewa na ikulu ya Kremlin. Kwa bahati mbaya, biashara kati ya Urusi na Bahrain iko katika hatua ya awali, lakini mwelekeo ni mzuri, Putin alimwambia Mfalme Hamad na kuongeza kuwa hata hivyo, hali ya uwekezaji ni bora zaidi. Kuna takriban miradi 30 mikubwa inayoendelea yenye thamani ya karibu dola milioni 500. Mfalme alimsifu Bwana Putin kwa sera zake za busara na akakubali jukumu la Urusi katika utatuzi wa migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati. Hamadi ambaye kwa sasa anashikilia uwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu amesema kuwa Bahrain inalenga kufanya mkutano wa kimataifa wenye lengo la kutatua mzozo kati ya Israel na Hamas. Urusi itakuwa nchi ya kwanza nitakayoelezea kuunga mkono mpango huu kwa sababu Urusi ina jukumu muhimu, inaweza kulikuza na ina mamlaka makubwa duniani kote, mfalme huyo alisema. Mfalme Hamadi pia alisema kuwa anatazamia kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Iran, mshirika mkuu wa Urusi katika eneo la Mashariki ya Kati. Bahrain ilikata uhusiano wa kidiplomasia na Iran mwaka 2016 baada ya shinikizo kutoka Saudi Arabia. Mvutano kati ya Tehran na Manama tayari ulikuwa mkubwa kutokana na Bahrain kuwa mwenyeji wa kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji wa Marekani, na Bahrain kwa muda mrefu imekuwa ikiwashutumu wa Irani kwa kuchochea wakazi wake wa Kishia kuasi utawala wa kifalme. Hata hivyo, Mfalme Hamadi alimwambia Rais Vladimir Putin kwamba matatizo hayo yametatuliwa karibu kabisa na kwamba hakuna sababu ya kuahirisha, kuhalalisha na kuimarisha mahusiano baina ya Manama na Tehran. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov anasema kuwa Mfalme Hamadi alikubali mwaliko kutoka kwa Bwana Putin wa kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS huko Kazan utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ushakov pia alisema kwamba Putin alimpa mfalme limousine aina Aurus ambayo inatumika kama gari rasmi la serikali ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutangaza nasi kupitia namba 0686 24 05 12.